Purely Mtush.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Ivy, as you know, CEO of Vee's Mix and Match. Thank you so much for tuning in. Thank you for subscribing to our channel. Thank you for everybody who has been sharing our link. Asanteni sana. If you haven't subscribed, make sure you subscribe to our channel and turn on the notification bell. And so for this video, I just wanted to catch up. Everybody around me has been asking, how did you start? How much did you start? Where did you start? Yani, all those questions today, I'm going to answer them. So let's get into the video. So mimi nilianza Gikomba, by the way. Gikomba. Na unajua Gikomba, by the way, those who know Gikomba, hey, matope. Huko unaendanga kama wewe ni hustler. Nilikuwa nafunga kitambaa kwa kichwa, by the way. Na amevaa gumboots. By the way, Gikomba, it's never dry. Matope, nini, all that stuff. So I think hapo tu nyuma nilikuwa na passion because madhe pia alikuwa na stall Gikomba. So sometimes weekend angekubeba muende mkae huko na yeye. So I used to see how she used to sell nini nini, and even for shoes she used to carry them. Sorry, she used to carry them back home, wash and they sell. So from that mi nikakuja tu, I think I had that passion pia, but mine was side ya manguo. So in Gikomba nikishop nilikuwa naulizanga hao watu, how do you know these bales? Unajuaje hii ndio bale inatoa vitu kama hizi? So this guy used to tell me, yes, saa zingine anajua vile pepa inakaa, yani ile maandishi imeandikwa nje ya bale. So from there nikakuwa tu na curiosity, I dug deeper, nauliza nini, yani unakuwa tu yani na maswali na unapewa majibu. So from Gikomba, I think Gikomba nilifanya kama around 6 months. 6 months. Then kaanza kuona hiyo fare na vitu nauza ni kama zingiani. Yes, unapata pesa but ni kama naishia kwa barabara. So I started going to West, it's in Eldoret. Pia huko nikatafuta tu supplier poa, nikabook makamera kamera. Those people who have been selling clothes to them, by them mlikuwa mnapata kamera. So nikatafuta watu wanafungua hizo bales mzuri mzuri, nikakuwa yani wale first cameras, yani wengine wamesoma kando, wewe ndio unachagua. Hiyo ndio inaitwa first cameras. Anyway, so hata huyo mama mwenye alikuwa anafungua, nilikuwa tunamuuliza hizi tops zinaitwaje, bale yenyewe, yani unajuaje outlook ya bale yenye unataka kuchukua. So pia alikuwa ananieleza. Then from afar mahali nilikuwa nachagulia kwa huyo mama, naona jamaa mwingine amefungua hoods na anafungua bales nne at the same time. Ai, nikauliza huyu madhe, kwani huyu anafunguaje bales nne at the same time? Akaniambia hata si hii soko tunashangaanga. So the next time nikasema I'll just go, mi niende nikinunua hapo kwanza. But kitu nilifanya nikasema acha nitafute orders kwanza. Then nikapata orders za hoods. After 2 weeks nikarudi West. So nikaenda tu kwa huyo same same person. So zile manguo walikuwa wamefungua nje, yani hapo wametandika, hazikunibamba. So nikaona kuna bale zenye hajaguza. Nikamsongea karibu nikamwambia ninataka cameras. Akaniangalia juu chini, yenyewe nilikuwa nimevaa akatu mtu wa shida. Alikuwa anaona huyu dem bana hawezi. Ai, huyu hawezi fika bei. Nikamwambia baba usinidharau. Pesa niko nayo, nipatie tu mzigo nifungue. Unajua by the way, I don't know how these people look at you. Unajua ukivaa vizuri wanakupea bei, ukivaa umechapa wanaona hufiki bei. So akaniambia bora usinifinye. Nikamwambia sawa. So akanifanyia moja 300 and I took around, is it 15 pieces I think. Zingine akanipatia discount kiasi. So but nikamuuliza unajuangaje bale ya hood yenye ni poa? Akaniambia by the way, siwezi kudanganya ati hata mimi hakuna mzigo imewahi nichoma. Akaniambia ni ile tu kujisukuma. Akaniambia hata mimi nilianza kama wewe kuchagua manguo moja moja, but nilikuwa pia na hiyo passion ya kufika mahali nataka saa hii. So pia mimi nikasema acha tu nijisukume. Akanipea mawaidha, nikarudi Kitale nikajiita mkutano kwanza. Nikajiambia kwani huyu ako na nini wenye wewe huwezi kuwa nayo ufungue bale? But pia nilikuwa nako ka uoga, naweza fungua bale na nichome. But nikajiuliza na hao wenye inawachomanga na wanaendelea, kwani wanafanyangaje? Nikasema kama ni mbaya basi acha tu ikuwe mbaya mbaya. So from there I did my research, nikaenda online.
Na Facebook iko na yani suppliers wengi, na sio wote wako legit by the way. Kuna wengine they just steal pictures za wengine wanaweka kwa profile yao and wamekuwekea hapo hadi till number. And when you find them, ukichunguza kabisa, they are just conmen. So just do your research well. Make sure angalia hiyo page, huyu mtu ako active. Angalia, enda kwa comment. By the way, that is how nilipata my supplier, first supplier. Nilienda kwa comment section, nikatafuta watu wawili, nikawauliza, umewahi nunua bale kwa huyu? Anakuangaje? Shop yake iko wapi? You know, as long as by the way ukipata mali mtu ako unaweza mpata, that's the best. So for me, I sent one of my nephews huko, akanifanyia research, akaona by the way they are just legit. So before that, I talked to the lady. By the way, she's Grace Wambere. Asante sana. That lady, she's just down to earth. Sijui mbona watu wanasemanga ako na maringo, ati she doesn't respond to her. I mean, she's a busy lady by the way. Ukiwa na clients wengi wanakutafuta hivyo, sometimes si utahudumia wote, but she comes back to you. Me, that is what I know. So nikamwambia the kind of clientele I have, akani advise, akanipatia bales, akaniambia nunua hii na hii na hii. So from her I took 4 bales. It was fancy tops, sweater tops, half jacket and trench coats. And those bales, they were just amazing by the way. And pia ni mtu mwenye pia anaku advise. I think if you have her number, you will see her status, what she advised people every day, the challenges she has been going through. And also, when you start a business, don't relax. Learn from these people who have made it. Ndio usijipate kwa the same mistakes zenye maybe walipitia. So, good work, Grace Wambere. And yeah, from there, I just picked up. Nikakuwa yani just want to nifungue bale, rudishe capital, then nitafute profits pole pole. Anyway, guys, so yeah, so from there ikakuwa tu hivyo consistent. So saa zingine mtu anakuuliza how do you manage kama bale haijakurudishia pesa ya mzigo. You just push on. By the way, just be consistent. Kama hautakuwa consistent, you lose your customers by the way. Everybody will be coming. Kwani hujafungua mzigo? Kwani hujafungua? But kama mzigo bado haijakurudishia, jipe pia time ya kurudisha, hata kama ni pole pole hiyo pesa ya mzigo. So, how much did I start with? Okay, kwa hiyo masiku yenye nilikuwa na chakula ama kuchagua moja moja, I started with 10K. But if I knew back then, even 500 shillings, hata so inaweza fanya job. Why do I mean so? Kila mahali tuko kuna hiyo county iko na ka market. Kama unaweza jituma uchukue hata nguo ya 30 bob na uuze 50 bob ama hata uuze 80 bob. Unaona? Ile kujituma, as long as uko na hiyo passion ya ku, yani na kudrive, you'll do something with that 100 shillings. 200, 500. Me, for me, I think even 100 shillings can work. Yeah, it can work. Hivyo tu ukienda tu soko, hata hizi kwanza tu hizi vitu za watoto hizi zinaitwanga PL Nadi, hizi tap tap. I think they go for 30 shillings ama 50 bob. Ukitafuta tu ile mzuri yenye mtu anaweza vaa, mtoto anaweza vaa na kajinsi na kama kashati. Imagine you just sell. So ni pia inataka passion. So for the bales, I think I started roughly, I started with around, I don't know if I should say it, but if you have around kwa bales, maybe if you have, hey, kizungu, if you have around 45, let's say 50K, you are set to go. Yeah, but I think now you even 30 can work because I think nimefanya research hapo vizuri. If you have 30K, you can start for bales, not to supply, but for your own bales ya kuanza. But kama unataka bale moja, 9K iko sawa, you're set to go. But just make sure hiyo bale umefungua ikurudishie capital na profit. Yeah. But for me, since I was opening a shop, I just needed like 4 bales or 5 for me to like Yani ndo umeanza biashara. Unajua pia kuna ile time unajipea, between this time maybe nitakuwa nimechukua bale ya something like that. So yeah, I hope wale watu wanataka kuanza hii biashara ya mtumba, don't give up. By the way, it is possible. Vile nasemanga, weka Mungu mbele na atafungua njia pia. And also do your research. Make sure umefanya research yako vizuri. Ukienda Gikomba usiende kama uko confused. Woi, vile nasemanga hapo nyuma, if you want to shop for a bale, enda tu kama uko na confident. Hata tu Gikomba, ingia kama uko na confident, because there are these people who assess you. Wanaona this person is just confused, watakuconfuse kabisa. I don't know if they have sprays, wanakusprayingi unakuwa confused. Yani enda tu kama umevaa mali kitu yenye unaweza weka pesa vizuri, simu vizuri, because if you're not careful you will shop but you will lose everything. So I hope you're keeping safe out there and keep on. I know Corona is hard for everyone, even for me, but like I said, push on. Tafuta other alternatives, side hustles. Like I said, in our channel, we're going to talk about more of these side hustles. I'm going to show you more of the routines I do on people's hair, the makeup. I'm going also to teach some of my viewers, and I hope you learn something. I think ni ile tu drive, jisukume na ingine ita happen. Don't force things, by the way. Zita happen when the time comes. So guys, I hope this video has been helpful, and stay tuned for more videos. See you on the next video. Bye.
Vee's Mix and Match, purely Mtush.